Hata vijidagaa, vijisamaki vya kuongezea angalau humu tumboni. Ah, mke wangu.
Kula kwanza, hebu kula kwanza, haya basi.
Ah, mimi wali mtupu mke wangu siuwezi, siuwezi kiufupi.
Hebu kula kwanza, hebu kula kula hata kione usiende.
Ah, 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 ah. Chenda hivyo hivyo tu, lakini mke wangu hapa kunipata. Ah, ah.
Yameenda hajaenda?
Yameenda, lakini hayo mawali naona yanichoma choma mtumboni, mawali kama mawali matupu.
Haya basi, si ushakula?
Ah, sawa mke wangu, lakini ngoja nikalale kidogo, baadaye nataka niende zangu mazoezini kidogo. Sawa? Ah, ondosha vyombo, ondosha vyombo, na nikirudi na ufanye mazoezi mke wangu, usiwe mvivu.
Sawa, ukirudi mazoezi tayari chakula. Haya.
Mazoezi ndio afya. Si unaniona mumeo hapa nishakonga, lakini wewe niko vizuri, niko kamili gado. Nyonga lakini anisumbua. Ah. Ii. Utu uzima lakini mazoezi mimi siachi, siachi zoezi, nitapiga zoezi kufa kupona. Ah. Nimeshafanya zoezi vya kutosha. Ah. Nielekee zangu nyumbani sasa. Ah. Siku zoezi hili naona presha juu juu.
Ah, mzee mwenzangu.
Ah. Mzee mwenzangu, habari yako mzee mwenzangu?
Ah, salama tunaona unakitafuta kifo kidogo, unatafuta kukufa.
Ah, nakitafuta kifo kweli mzee mwenzangu. Wewe hujui umuhimu wa mazoezi?
Ah, mazoezi mambo hayo, mambo ya kizungu.
Mambo ya kizungu,
Mazoezi mambo ya kizungu, utakuja kufa wewe.
mambo ya kizungu wakati najitengenezea afya yangu.
Au utakwenda punzi weka gari bovu hapo ni afya hiyo watafuta kufa kufa.
Ah, hapa nitapumzika gari bovu, ndio naitafuta hiyo pumzi.
Punzi haitafutwi hivyo, punzi atoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Wewe hapa ya.
Najua pumzi yatoa Mungu, lakini zoezi ni muhimu kwa afya yako. Hebu jaribu kufanya zoezi utengeneze mwili wako, sawa?
Ah. Niache, niache, niache mzee mwenzangu, niache kwanza.
Mzee mwenzangu, nisikilize we, nisikilize. Ukifanya mazoezi unatengeneza afya yako. Kuna maradhi tofauti yaliyopo hapa ulimwenguni sasa hivi, au hujui hivyo mzee mwenzangu?
Mazoezi waachie vijana, sio wazee sasa hivi kufa tu.
Mzee mwenzangu, nakwambia siku hizi kuna maradhi mzee mwenzangu, kuna kisukari, utasikia kuna presha, wazee waanguka tu kwa presha.
Mazoezi ya nini?
Mzee mwenzangu, fanya mazoezi we, kula vyakula vyenye uwanga, maprotini, malikwidi, mafeti, uchanganyishe mwili wako uwe mzuri.
Ah, wanitajia mambo ya kizungu yote kuja kizungu.
Ati mambo ya kizungu, we kushazoea mahogo na mahogo matupu.
Ah, niache, niache mzee mwenzangu.
Haya, utakuja kujua siku umuhimu wake. Ah, nende zangu nyumbani kwanza, naona huyu anichanganya, namwambia fanya mazoezi atengeneze afya, ndio mizee mijinga iliyobakia hii duniani.
Da, asubuhi ya leo ngumu leo, sijapata hata pesa ya kitole cha chai. Hapa na ngoja apite mmoja hapa, maana kuna vijana wazee wazee hapa hupita pita hapa. Ngoja nimgoje. Usie mzee kwanza huyo.
Ah, mzee zangu dukani wewe.
Eh, nda dukani eh.
Sendekeze ule mbuzi eti mazoezi, mazoezi hayana faida yoyote.
Sasa subiri nikuonyeshe
Eh.
huyu mzee huyu. Ai, kwanza abikareti huyu. Wewe mzee, wewe njoo njoo njoo. Kaa chini, kaa chini. Eh, toa toa toa. Unaenda kwanza. Lete lete mkoba. Lete.
Wana matani yangu wawili siku hizi
Eh. Lete lete mkoba. Wewe wewe. Wewe mzee. Kaa chini, kaa chini kwanza. Lete, una nini kwanza?
Hamna kitu, hamna kitu.
Unazinga na tambo ile alafu unazingua zingua tu.
Eh. Ah, mjukuu wangu nakuomba iache kazi ya mjukuu wangu mimi sikukuta mjukuu wangu.
Ah, waniomba nitakubba mateke. Em, sogea kwanza huko. Si wenzako hawajapata hata pesa ya kutolea chechai, wewe unapita pita tu hapa.
Eh. Nadhalilishwa jamani, watoto siku hizi adabu hawana, nadhalilishwa mie.
Si wenzako tuna familia, tuna watoto sita si. Eh, unaleta zingua zingua. Em, sogea, sogea kwanza huko.
Subiri
Nitakukumuta, usilete barabara zako wewe. Wewe mzee yenyewe tafia huna, mwangalie vile.
ya laiti, ya laiti mie angekutana enzi zangu.
Takupiga mateke.
Hakuna utovu adabu mjukuu wangu. Eh, basi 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 mjukuu wangu niache, niache, niache.
Utofuata gani? Em, sepa, sepa kwanza. Sepa. Mbio, peremba kwanza nitakubomoa.
Niache japo mjukuu wangu wa roho basi.
Ah.
Chukua vyote.
Mme wangu,
Mke wangu, na.
chakula tayari, njoo ule.
Ah, hey. Natoka mbio huku nakwambia, toka nilipotoka mazoezini nina njaa. Hey. Nina njaa hatari mke wangu.
Haya basi, kaa kitako kwanza.
Haya, kwanza hiyo juisi kunipatia.
Juisi ya matunda ni nzuri, umenunua kwa haribu.
Kaa kitako kwanza. Ehe, kaa kitako.
Haya. Lakini mke wangu mazoezi yaniumiza.
Ehe, ndio zidi kufanya mazoezi mwili unyoke huo.
Kweli unyooke, lakini huku kufa nako kwaja. Hivi kweli mazoezi ndo watengeneza afya kweli au?
Ehe, fanya tu mazoezi.
Mke wangu halafu nikande nyonga. Mke wangu, nakwambia mazoezi yaniua. Nafanya mazoezi najitahidi, mke wangu, kadri unavyoniambia nijitahidi mazoezi, lakini mazoezi yataniua mke wangu.
We fanya tu mazoezi.
Haya sawa mke wangu. Hebu njoo chungu. Nakwambia sijui napata sitiroki. Naona ninyoshe kiguu. Ndio hiyo juisi kwanza.